Baadhi ya ma-DJ, mameneja na wamiliki wa kumbi za starehe wamekamatwa katika jiji la Arusha na kukaa katika kituo cha polisi kwa siku mbili kwa kutokuwa na leseni za biashara, kupiga muziki kwa sauti ya juu na kuleta sauti chafuzi. Baada ya malalamiko hayo, mkuu wa wilaya ya Arusha Saidi Mtanda amekutana na watu hao na kusema kwamba hajawatuma bodi hiyo ya vileo kufanya hivyo na kuwataka wafanyabiashara kufuata sheria za biashara ili kuondokana na changamoto ambazo zinaweza kujitokeza.
Hata ukijaribu kuangalia waliokamatwa wengi ambao walienda ndani hawakuwa wamiliki wa hizo sehemu, ni ma DJ ambao tunasema kiwazi kabisa kwamba wameonewa, kwa sababu kama issue ilikuwa leseni na
Haya, kwa mfano wewe sawa ni DJ, mimi nakubaliana na wewe. Atakayelipa fine hapa ni DJ au mwenye eneo?
ni mwenye eneo.
Haya, kuna sehemu inasema kufungulia muziki kwa sauti ya juu, na ndio nawaulizeni hapa, ndo tunatafakari tu, mpigwe faini ya milioni 5 au wewe DJ ndio uliyepiga ule muziki na mwenye baa tuwafikisheni mahakamani ili mkafungwe miaka 7.
Kama alivyosema mheshimiwa, hata ukijaribu kuangalia kwenye sound control vile vifaa vinavyowekwa pale na namna ambavyo DJ anapiga, lazima wamekubaliana na management. Kwa hiyo pale ambapo inatokea kitu kama hicho, mimi naomba niongee uhalisia mheshimiwa, hata siku ambayo watu walikamatwa pale Bills, ile siku ya kwanza walikamatwa watu ambao kiukweli ukijaribu kuangalia hawakuwa wanahusika kukamatwa. Ma DJ ndo ambao walipelekwa ndani, na mimi ni mtu ambaye nafanya management ya event pale, lakini na mimi nilienda ndani nikalala.
Na wewe si rafiki yangu, lakini mimi sijakutoa ndani kwa sababu umekamatwa umevunja nini sheria.
Ni sawa. Ni sawa mheshimiwa. Najua mheshimiwa.
Na uzuri wake wewe hunipigii simu ukifanya makosa, ila ukisema tunatafuta misaada ya watoto yatima huwa unaniita, si ndio?
Yes. Mimi sikupigii. Nakupigia kabisa. Na tunaenda na nashukuru kwa hilo.
Na kwa sababu nyinyi mnanijua mimi sipendi magumashi.
Ni kweli.
Ya wetu wanaanza kuingia baa saa 4, saa 5. Kwa kweli tukizima mziki saa 6 hatutaweza kulipa hata staff.
Wewe unataka kelele ziendelee.
Tushushe hata mziki sauti ya chini mheshimiwa, tunaomba, ni ombi. Ya tukizima mziki saa 6 hutaona mtu baa na hatutaweza kulipa hata wafanyakazi. Ni ombi hilo mheshimiwa, tupige mziki hata sauti ya chini.
Sasa hilo siwezi kulitolea ufafanuzi kwa sababu limenizidi nguvu. Bwana mkubwa na hoja hapa.
Hivyo ule mtaa una changamoto ya kuingiliwa na watu wenye sura tofauti tofauti kutoka nje ya mji. Kwa hiyo tulikuwa tunaomba tuongezewe ulinzi uwe wa kutosha.
Haya, hilo nimelisikia.
Tunaomba sana.
Kwa kuwa mimi ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi, hilo nimelisikia, na pande OCD doria zako ziende kule.
Asante sana.
Mheshimiwa DC, sisi kama halmashauri pamoja na bodi ya vileo, sisi sio maadui wafanyabiashara. Hiyo kwanza muondoe. Ndio maana mnakuwa na hasira wafanyabiashara, mnatupigia simu, mnatutukana, lakini sisi tumekubali matusi, tumekubali fedhea, na ndio maana leo tumesamehe. Kitu cha muhimu tunachotakiwa kufanya, ndugu zangu, DC amezungumza vizuri sana. Kama mmemuelewa Mheshimiwa DC, fanyeni biashara zenu kama kawaida mpaka saa 6. Kama watu wamekaa klabu kwa muda huo, endeleeni kuuza pombe zenu mpaka watakaomalizika bila kupiga mziki. Taratibu za muhimu ambazo zinatakiwa kufanywa ili msiingie kwenye shida. Kama unataka night club ya kukesha, unataka kufanya kitu kinaitwa night club, fuata taratibu za night club. Night club inahitaji sound proof, inahitaji kamati kutembelee, inahitaji ushauri. Fuata taratibu ambazo DC ameshauri. Lakini jambo lingine ni kwamba tunapokuja huko msiwatangulize mabaunsa kutuzuia kufanya kazi. Sio kwa sababu mtu tu unajuana na mtu fulani basi utatumia nguvu ambayo unaweza wewe. Ndio maana DC amesema hakututuma sisi, ni bodi ya vileo, tumekwenda kufanya kazi yetu. Na hatuja kufanya biashara kazi hiyo kwa ajili ya nini? Ya kuwadhulumu au kuwaonea. Tulikuwa very clear kwa kila mtu. Jambo lingine ambalo ninawaomba kwa wale ambao hawana leseni, nendeni mkakate leseni zenu.
Na nyinyi maafisa mna haja ya kusema mimi nimetumwa na DC? Wewe kama unajiamini na unachokisimamia ni sheria, wewe sema nimekuja hapa kwa mujibu wa sheria, umevunja kosa namba 1, 2, 3, adhabu yake ni hii. Juzi nimekuonya, leo umekataa, kwa hiyo nimekuja leo na kukamata na kupeleka polisi. Kuna ubaya gani? Nauliza, kuna ubaya? Sasa kwa nini mkienda mnasema tumetumwa na mkuu wa wilaya, tumetumwa na mkuu wa mkoa? Je, nyinyi mmetumwa na mkuu wa wilaya au mmetumwa na sheria? Mimi nataka nipate kuelewa. Kinachowatuma nyinyi ni mkuu wa wilaya au sheria? Mkuu wa wilaya anaweza kukutuma wewe uende ukasimamie jambo ambalo halipo kwa mujibu wa sheria. Lakini mkuu wa wilaya mimi wa Arusha kwanza najiamini. Nyinyi wenyewe hamjui.
Nauliza nyinyi hamjui kwamba mimi najiamini? Kwa nini najiamini? Kwa sababu mimi si mtu wa makando kando. Kwa hiyo ningesema zoezi hili ni la kwangu, ningesimama ningesema mimi natoa agizo, nendeni mkatekeleze. Mimi nataka maafisa wanaosimamia sheria, ili mradi uko kwenye haki, mjiamini kusimamia nini? Sheria. Nyinyi tunawahitaji na nyinyi mnatuhitaji. Au hamhitaji serikali? Kwa sababu siku nyingine watu si watapigana kwenye baa yako. Unataka msaada wa nani? Kwa hiyo lazima kuwe na solidarity. Lakini pili, mimi narudia tena, tukitaka tuishi vizuri jamani, bora uje tukupe hiyo leseni ya night club ufanye mambo yako vizuri, utengeneze mazingira ya kudumu ya biashara yako, kwa sababu uhami leo wala kesho, kwa sababu hili zoezi ni endelevu, litaendelea. Nyinyi inawezekana ndio operation ya awamu ya pili, lakini operation nyingine zitafuata. Sasa ni vizuri bora uje serikalini, hata kama njoo niambie mkuu, sisi pale tushafanya vizuri, hawataki kutupa leseni. Leseni zilipwe zote, faini itozwe, na wale niliosema wale wa night club wakakae na bodi, mtakubaliana tarehe. Alafu hilo sasa la kelele, hilo kelele chafuzi hiyo milioni 5 au kifungo cha miaka 7. Ninaenda kutafakari na washauri wangu, halafu tutatoa majibu. Kwa hiyo leo tuishie hapa. Sawa.
Ripoti za AyoTV pamoja na millardayo.com. Hapa na ripoti kutoka Arusha. Naitwa Godfrey Thomas Ng'omba.